Nao viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, Martha Karua na vilevile Kalonzo Musyoka wanasisitiza kwamba mrengo wa Azimio una wabunge wengi kuliko Kenya Kwanza katika bunge la kitaifa na kwamba watachukua viti vya walio wengi. Viongozi hao walizungumza katika kaunti ya Machakos katika kongamano la wabunge wa Azimio. Stephen Leto anatupasha zaidi.
Pilkapilka za kujipanga kwa muungano wa Azimio zilisheheni katika kaunti ya Machakos, huku wabunge wa Azimio wakikongamana kuweka mikakati kabambe ya kuendesha shughuli za bunge la 13. Licha ya Kenya Kwanza kushinda kiti cha urais, kinara wa Azimio Raila Odinga amesema hatua hiyo haitishi umoja wa muungano wa Azimio.
Take charge because you're the majority party in parliament, and therefore you're not going there as minority. And make use of your majority in parliament to keep this government in the check. And if you do that, you actually are going to be playing the role which the people had elected you to do.
We find ourselves in this position where we are the majority party in parliament, but we are not holding government.
Kikosi cha Azimio sasa kinapanga kucheza mechi ya kukata na shoka bungeni, kikipania kutikisa wavu wa walio wengi.
So we are the largest party in parliament. We therefore deserve to have the majority leader and the majority whip and all things that go with the majority.
Azimio wanadai kuwa msajili wa vyama amethibitisha katika barua yake kwa bunge kuwa Azimio ndio iliyo na wabunge wengi waliochaguliwa.
We are the majority in the house. Yeah, we are 170 and them they are 160. We are more by 10.
Tutaenda huko of course kama mawakili, tutaenda kufanya ma interpretations.
Post election agreement yoyote ambayo inatengenezwa saizi na Kenya Kwanza, hiyo katika sheria haiwezi kubaliwa. Sheria inatufavor na wale ambao wametoka katika chama cha Azimio au wote tunawarudisha uchaguzi.
Katika kikao hicho, kinara wa Azimio Raila Odinga amerejelea suala la mahakama ya upeo na kutaja uamuzi wake kuwa ulisababishwa na utoaji rushwa.
You have noticed the attitude, the thuggery, the corruption, and the cynicism of the Supreme Court judges. The words that the Chief Justice used against us have never been used in our courts, even in the dark days of single-party rule and state capture of the judiciary.
Vinara hao sasa wanawataka wabunge wa Azimio kwa kitu kimoja, akiwataka wale ambao hawatapata nafasi bungeni kusimama kidete katika Azimio. Kutoka hapa sasa, wabunge wa Azimio wanadai kuwa wapo tayari kugaragazana bungeni na wenzao wa Kenya Kwanza, huku wakidai kuwa wana idadi tosha ya wabunge kuhakikisha kwamba wamestahimili joto ya upande wa wengi. Stephen Leto, runinga ya Citizen, eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos.